Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zetu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Somo la leo nimependa niwafundishe ni jinsi gani unaweza ukamfunga mkeo au mume wako asiwahi kusubutu kutoka nje ya ndoa yako. Somo la leo nitakufundisha ni jinsi gani unaweza kumfunga mke au mume asiweze kuchepuka. Hii njia ninayokupa hapa, akisubutu kutoka nje ya ndoa lazima limkute jambo. Hapa kuna mawili au mpaka matatu, inategemea na adhabu ni kitu gani utakachokichanganya hapa ndani nitakavyokufundisha. Siku ya leo njia hii utamkuta mkeo amenasiana, utamkuta mumeo amenasiana. Potelea mbali. Ninyi mnanipenda na mimi nawapenda sana, na ndio maana hakuna ninachowanyima, mimi ninawapa kwa sababu mnanionyesha umoja. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo unaweza ukamkuta amenasiana. Hii njia ukaifanya kama ninavyokufundisha, ufate taratibu ninazozielekeza, sio ufanye wewe unavyojua. Tafadhali. Utakuta kanasiana na mwenzi wake, au wakifanikiwa kutoka hapo, basi mwanamke anaweza kutokwa na damu miezi isiyopungua 6. Anatokwa na damu tu. Na vile vile njia hii mwanaume utakapomfunga, basi atakapofanikiwa kutoka lile eneo, kila mtu mwili wake una ulinzi, kila mtu mwili wake ana makinga yake. Kwa hiyo pale akitushinda kwenye swala, tayari wamefanya lile tendo, sasa wanataka kuachana. Akifanikiwa kutoka pale, awe mwanamke au mwanamume, lazima limkute jambo. Kwa upande wa mwanaume, uume utadhoofika takribani miezi 6 tena, mpaka umuonee mwenzako huruma. Kwa hiyo nitakupa jinsi ya kutega hili tego, alafu nitakufundisha ni jinsi gani unaweza kutegua hili tego. Sawa sawa, eh? Basi tuanze hivi. Ni njia ya kumfunga mke au mume asichepuke milele, hatokaa hawai. Akisubutu linamkuta jambo. Sawa sawa, eh? Kama ni mwanamke anaweza akatokwa wadudu. Sawa sawa. Akisubutu kufanya hili jambo atatokwa na wadudu sehemu za siri. Kama ni mwanamume vile vile, haya haya ninayosema kwa mwanamke, nyie hamjawahi kuona wanaume wanakojua damu, eh? Sasa wacha niwape hii, mtanishukuru. Jambo la kwanza, hii njia wakitaka kufanya yale mambo ya kikubwa, basi zile sehemu huwa zinapotea. Hii njia ninayokufundisha hapa, hawawezi kukwepa sehemu vitu vyote ninavyovitaja hapa. Hii njia ninayokupa vile vile inawezekana, sio ombi, ni kitu ninachokijua sikisii. Wakitaka kufanya lile jambo, zile sehemu huwa zinapotea kabisa, hazionekani mpaka wakimbie wenyewe huko ndani. Sawa sawa. Haya vifaa vyetu vya kazi, utaandaa udinadi zile kama unazifahamu. Udi unaitwa udinadi. Utaandaa zafarani nyekundu, utaandaa na ubani wako, ubani waitwa mashtak. Sawa sawa. Kisha tafuta uume wa mbwa mweusi asiye na jeraha lolote. Unielewa hapa? Tafuta uume wa mbwa mweusi. Hapa namzungumzia yule mbwa mweusi kabisa. Tafuta ule uume wake we. Ambaye mbwa ambaye hajajeruhiwa kabisa, mwili wake ni mzima. Sawa sawa, tafuta uume wake mpaka upate, utajua utaupataje sasa. Andaa na dawa moja inaitwa kiberiti upele ile. Naam, kiberiti upele. Kisha tafuta karatasi yako nyeupe. Kuna dawa inaitwa mnamata.
Mnamata, kuna dawa yaitwa mnamata. Aha. Kuna mnamata ni dawa moja ambayo inashika nguo kwenye upande wa sisi watabibu tunajua kwenda kuchuma, basi utakuta inashika nguo hivi. Aha, ukishamaliza saga udi zako hizo nilizokuagiza, sawa eh? Changanya na huo ubani, changanya mnamata, kisha utachukua karatasi unaandika jina la mpenzi wako, Amina, Aisha, Bwana Juma au Asumani, Dr. Muombe, wewe funga huko, huyo huyo unayemkusudia mtie loko. Kwa hiyo ukishaandika jina la mwenza wako, mume, mchumba, mke, sijui nani, ili mradi awe ni mtu wako wa karibu kimahusiano, unataka kumfunga. Basi malizia mwishoni na jina la mama yake mzazi. Utaandika kwa kutumia zafarani hiyo niliyokuagiza. Utaweka hizo dawa hapo kwenye pamoja na huo uume wa mbwa usiusahau, kumbe sijakutajia, kwa mradhi. Kwa hiyo ukisha utaweka hizo dawa juu ya ile karatasi ambayo tumeiandika jina la mwenza wetu au bwana bi fulani, bwana fulani. Kwa hiyo utachukua ule uume wa mbwa na madawa yako yote niliyokuagiza, weka juu ya hiyo karatasi, sawa eh? Changanya vyote paka na ule uume hapo hapo juu ya karatasi, sawa sawa eh? Kisha utaitia hiyo karatasi katika chungu, tunaelewana sawa sawa? Au kama ukikosa chungu basi iunguze ikiwa chini, yaani unaiunguza ile karatasi inaungua taratibu kwa pembeni, vile vitu vikiwa katikati ya karatasi yako. Tunaelewana sawa sawa? Ukishaunguza, hakikisha unachokiunguzia, kama utaunguza chini, tumia kibiriti ambacho hakijatumika. Tunaelewana sawa sawa? Hili ni sharti mojawapo. Tumia kiberiti ambacho hujawasha njiti hata moja, nikiwa na maana tumia kiberiti kipya wakati unaunguza, iwe ni unaunguza kwenye chungu, iwe ni unaunguza chini. Hizi njia zipo, nimeona watu wakizifanya, hao niliowapa elimu kabla ya kuileta huku. Kwa hiyo unaweza tukaunguzia chini kama mimi ninavyofanya, au unaweza ukaunguza katika chungu, sawa sawa eh? Na ukumbuke vile vile, wakati unaunguza tulia, huku unatazama na kuvuta taswira au unavuta hisia kama unamuona huyo muhusika wako Bi Hadija, utamuombe, unamuona hapo sasa, unamfunga asisubutu kufanya jambo. Na huku unatia nia zako ya mkute makubwa kuliko haya niliyotaja hapa, sawa sawa eh? Utasema namna hii: na kufunga wewe fulani bin fulani, na kufunga wewe Hadija binti fulani, na kufunga Hadija Zuwena, si ndio hivyo mnasemaga? Haya, na kufunga wewe Halima Hadija, usiwahi kuingiliwa na mwanaume yoyote. Siku ukisubutu, sehemu zenu za siri zipotee na zisionekane kabisa, au likukute ligonjwa la kutisha katika dunia hii. Sasa hapa ukisema likukute ligonjwa, tunachanganya vitu viwili kwa mimi mtaalamu ninavyozungumza. Ukishasema likukute gonjwa la kutisha, pale lazima mwanamke yule akifanikiwa kutoka, kama wamefanikiwa kuingia katika tendo vizuri, wakati wa kutoka kama hawatanasiana tena, basi mwisho wa kazi yetu, kama ni mwanamke amefungwa, basi atakwenda kutokwa na wadudu sehemu za siri mpaka wewe mwenyewe umuone huruma. Sasa mtu utokwe na wadudu miezi 6. Mwanaume pia adhabu ni hiyo hiyo. Kama hatotokwa na wadudu, basi inategemea na ile kombora litampiga vipi. Anaweza kutokwa na damu sehemu zake za siri mpaka umuonee huruma.
Miezi 6 sio mchezo babu. Kwa hiyo utakavyonuia hivyo, usisahau kusema, kwa sababu kuna uume wa mbwa mweusi, basi sema hivi: mbwa huyu ni mweusi, nami nafunga sehemu ya mtu huyu fulani bin fulani, kila atakayetaka kumwingilia basi kuwe na giza. Wakifanikiwa kuingiliana, wakanasiane kama uume huu unavonasa katika uke wa mwanamke. Kumekucha. Vitu vyote vikishaungua, chukua majivu yako yafunge kwenye kitambaa cheusi tena kwa manuizi na kufunga wewe fulani bin fulani, usiwahi kuingiliwa na mwanaume au usiwahi kumwingia mwanamke yoyote. Utakapotaka kufanya jambo hili ukaone giza. Hii mtanishukuru. Kumradhi, ngoja nimalize hili somo nikupe onyo. Mimi unajua nakupa kitu faida na madhara yake. Sawa sawa. Ukishafunga katika kitambaa cheusi, nenda katupe katika maji yanayotembea. Tupa tena kwa manuizi na tupa bomu hili. Sawa sawa. Na tupa bomu hili na tupa dawa hizi, na mfunga fulani bin fulani asiwahi kufanya tendo au kutoka nje ya ndoa yangu. Sasa wewe unataka kumfunga mwenzako, hakikisha unamtimizia haja zote. Wewe ni na akili timamu. So unamfunga mtoto wa watu alafu kumbe huna jipya huko ndani. Kwa hiyo mfunge mtoto wa watu, mpe kila kitu anachokihitaji. Ukiwa unafanya hili jambo, hakikisha una uwezo wa kutimiza mambo yote anayoyataka mwenza wako. Sawa sawa, usimfunge mtoto wa mtu alafu ukute una madhaifu kibao huko ndani. Mfunge mtoto wa watu, timiza kila kitu huko ndani. Kama ni wewe mwanamke umemfunga mwanaume, hakikisha unampa kila kitu anachokihitaji. Hakikisha unamtimizia majambo yake yote. Kama ni wewe mwanamume unamfunga mwanamke, hakikisha unamtimizia haja zake zote. Hapa tunaelewana sawa sawa. Wengi watajiuliza, haya nimemfanyia huyu mtu kanasiana au nimemfanyia huyu mtu limemkuta jambo. Mimi nakufundisha, ukitaka kuachana na mtu huyu, utakachokifanya wewe, utakachokichukua tena, yani nazungumza kama unataka kumweka huru, yani unataka kumwacha mtoto wa watu aendelee na maisha yake, utafanya kama ulivyofanya. Chukua vitu vyote nilivyokuagiza, sawa sawa, chukua vyote, kasoro usitafute tena uume wa mbwa. Usitie uume wa mbwa, alafu unguza tena kwa manuizi jina lake mpaka mwisho nilivyokuelekeza. Nenda katupe tena kwenye maji kwa manuizi ya kumfungua. Hapo tayari tiba umeshamtoa katika lile janga. Kwa hiyo nimekufundisha jinsi ya kumtega, nimekufundisha jinsi ya kumtegua. Sawa sawa, eh? Nimekufundisha jinsi ya, kuna watu watasema hatujaelewa, basi msubiri somo la kumtegua. Maana wengi wa Tanzania sijui tunakuwaje. Wenzetu Kiswahili hawajui vizuri, lakini wanakuwa waelewa. Sijasema Watanzania wote, kuna baadhi yenu nyie wenyewe mnawajua. Kuna watu wanauliza maswali mpaka nyie mnatamani mcomment mseme, he bwana wewe, kama hutaki kuwa hapa hebu tuache. Kuna watu mnawaona kabisa wanavyokuwa wanakera. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kama hujaelewa chochote ndugu yangu, mimi huwa siachi kujibu comment ya aina yoyote. Namba ya simu huwa natoa hizo hapo. Kama kuna jambo wewe uliza, mimi naishi na nyinyi, sio kama mganga au mtabibu. Mimi naishi na nyie kama ndugu zangu, tusaidiane pale ambako hatupajui. Mimi nimepewa elimu hii, wacha nikusambazie na wewe. Kumradhi, chonde chonde waungwana, chonde chonde kina bibi kina babu, usisubutu kufanyia mume wa mtu hili jambo. Nasema hivi nikiwa na maana, usisubutu kumfanyia mume wa mtu hili jambo, litakukuta jambo mpaka utanishukuru. Usisubutu kumfanyia mume wa mtu, usisubutu kumfanyia mke wa mtu. Kama bado anaishi na mumewe, kama bado anaishi na mkewe, wachana huko, tafuta mali yako, kanyaga nilivyokufundisha, utanishukuru. Naomba kama ni mgeni katika chaneli hii, usiache kusubscribe, like, Kukomenti, ukiweza share pia kwa marafiki waendelee kupata vitu vizito, vigongo vizito ninavyowatolea katika vitabu, ninavyowatolea katika kichwa. Sawa sawa, mkumbuke pia ninachokileta hapa sio cha kuokota, ni kitu ambacho nimekitumia sana. Sasa nimeamua kuwagawia na nyie, na mimi sasa itafika mahali napumzika, tunawatazama mnajitibu wenyewe humu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.